Zaidi ya shule 15 katika kaunti ya Baringo hazijafunguliwa kwa muhula wa pili kufuatia mafuriko. Mvua ya gharika inaonyesha humu nchini imesababisha maafa si haba na kwamba madarasa yameweza kunakiliwa kwamba yamebomolewa kufikia hapo jana. Katibu wa chama cha walimu KNUT tawi la Baringo Joshua Cheptarus amewadharurisha wazazi dhidi ya kuweza kuwapeleka watoto wao katika shule hizo wakati huu wa mafuriko.
Watu iko sawa.
Maji imetoka kwa mto Perekera, imevunja kingo zake na shule mzima, hata njia mahali wanafunzi watapitia, maji imezingira compound yetu ya shule. Hata jirani hapo imekuwa mahali tumepitia mpaka tufike shule, kweli haitapitika, ni maji tu, almost 1 kilometer ndo ufike mahali maji hakuna. So ukiona hiyo njia wanafunzi watapitia wafike shule, maji ni mingi sana.
I want to say and appeal to the parents in Baringo, particularly Baringo County, to take caution because as we are opening this day, there are quite a number of schools which may not open because there are floods all over. As Kenya National Union of Teachers, Baringo, that we don't support the coup which took place the other day to suspend the Secretary General, because normally when soldiers are in a war, we don't replace generals.
Na mtazamaji, tukisalia katika muktadha huo wa mafuriko, twajiunga naye Willy Lusige yuko Budalangi. Fahamu Budalangi ni eneo ambalo hukumbwa na mafuriko miaka nenda miaka rudi. Willy, hujambo? Hebu tuelezee kwa sasa hivi hali iko namna gani Budalangi?
Na sijambo Lofty, kama ulivyosema, eneo la Budalangi ni kitovu cha mafuriko kwa miaka mingi iliyopita, na hali bado imeendelea kuonekana kusalia hivyo hivyo, ingawa kumekuwa na zile jitihada za kuweza kuboresha kidogo. Kwa hivyo hapa nilipo ni katika eneo la Budalangi, lakini maalum kabisa niko katika mji ama kijiji kinachojulikana kama Busagwa. Hapa ndipo shule kadhaa, nimezungumza na afisa wa elimu kwamba shule 12 zimeweza kufungwa kutokana na kile ambacho wanahofia kwamba yale mafuriko yanaweza yakaingia shuleni na kutatiza masomo na pia kuweza kuleta hali ya taharuki kwa wanafunzi. Kwa hivyo jinsi mpiga picha wangu anavyoonyesha, hii ni shule moja tu ya msingi inayojulikana kama Mtakatifu Yusufu, ukipenda katika lugha ya Kiingereza St Joseph, ambapo shughuli hazijakuwa zinaendelea. Shule imeweza kuachiwa sasa mifugo kuweza kula raha zao, manake ule usimamizi umeona kwamba si vizuri kuwaruhusu wanafunzi kuja hapa shuleni na kusoma hali ikiwa ni mbaya, manake mafuriko yameongezeka zaidi. Na labda watazamaji wetu watauliza mbona hatuyaoni yale maji? Ule upande wa nyuma ama upande wa pili wa shule ni ile eneo ambalo kuna upanzi wa sana mchele unajulikana kama Bunyala Irrigation Scheme. Kwa hivyo maji yanatoka katika yale mashamba na kuweza kufurika hadi shuleni. Kwa hivyo wakati kama huu kunaweza kuwa hakuna maji, lakini dakika 5 zijazo hali ibadilike kabisa na maji yaweze kuja hapa, manake ni yale maji yanayotoka kwenye mashamba, sio yale maji ambayo labda yanatoka kwenye mto, ni yale maji ambayo yameweza kusukuma kwenye yale mashamba ya kilimo cha kunyunyizia maji, alafu yanaweza kuvunja zile kingo wakati wote na kuweza kuingia hapa shuleni. Kwa hivyo ndiposa unaona wameweza kuzuia, manake hawajui ni wakati gani kitu kinaweza kikatokea na labda yale maji yakaweza kuja na kuweza kuwatoa wanafunzi shuleni. Kwa hivyo njia nzuri tu ya kuweza kuzuia kisa chochote kutokea ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakaa nyumbani hadi hali iwe nzuri zaidi na yale maji yaweze kuenda chini zaidi katika yale mashamba. Labda nizungumze tu na wakazi hapa kidogo. Bingwa wewe na kuona, labda utufahamishe jina, mbona leo wanafunzi hawako shuleni?
Okay, kwa majina Bernard Kechula. Leo wanafunzi wako shuleni sababu waliambiwa na Wizara ya Elimu kuwa wasiende shuleni sababu ya mafuriko. Because hapa hii shule yetu iko karibu na kanali ya Bunyala Irrigation Scheme na maji ilikuwa inaruka kwa pump. Ile main pump ya Bunyala Irrigation Scheme ikiingia kwa kanal, ambapo hiyo kanal iko tu kando ya shule na hiyo maji ingeingia kwa shule. That's why hii shule pia ilikuwa among zile shule ambazo zimefungwa hii side. Hapa tuko kwenye tuko hapa Busagwa Primary, Tuko na St. Anne Bunyala Girls na kuna Bunyala Youth Polytechnic. Zote zimefungwa. Jana asubuhi watoto walikuwa wanakuja shuleni wanarudishwa nyumbani sababu wanaambiwa mafuriko inakuja. Na ilikuwa inaonekana kabisa, hata ukienda kwa hizo canals hiyo maji ilikuwa inafurika furika. Sema tu saizi ni ile hiyo maji imepunguka kwa River Nzoia, ndio sababu maji imepunguka sasa kwa hiyo canal. Sasa tunashindwa venye maji inapunguka, wanafunzi watarudi shuleni ama wanafunzi watarudi shuleni lini? Because ile main maji yenye ilikuwa inaleta tisho ni ile ya River Nzoia na hiyo canal, na saizi imepunguka. Sasa tunauliza Wizara ya Elimu, vile maji inapunguka, wanafunzi watarudi shuleni ama watangojea mpaka hii maji ingine ya mvua hii ya yenye iko around hii surrounding ipunguke iwe dry kabisa?
Umetaja maji mawili hapo, umesema kuna yale maji ya mto Nzoia na pia kuna yale maji ambayo ni mvua inayonyesha hapa. Ni kitu gani ambacho huwa kinaleta mafuriko? Ni mvua inayonyesha hapa ama ni mvua inayonyesha sehemu mbalimbali ambako mto Nzoia unaweza kutoa vile vyanzo vyake vya maji?
Okay, maji tisho sana ya hapa Bunyala ni ile maji inatoka zile nyanda za juu kama zile ya Kitale, Bungoma, Kakamega. Hiyo ndo maji tisho, sababu hiyo ndio inaingia kwa River Nzoia. Lakini ile ya mvua hapa Bunyala especially hii southern part hakunanga shida because kuna hizo canals, mvua ikinyesha maji inaenda. Mvua ikinyesha maji inaenda, lakini sasa ile ya River Nzoia ikibust, hii yote inakuwa floodplain na sisi wote tutakuwa kwa maji, hata hatunanga place ya kwenda. Yeah.
Umesema kwamba pia nyinyi huwa mnaathirika. Sasa hivi tunaona wanafunzi ndio wameathirika, labda wenyeji hapa kuna wale labda wameweza kuondoka kukimbilia eneo ambalo labda lina hali nzuri. Nyinyi mmeathirika ama ni wanafunzi peke yake?
Okay, kwa sasa yenyewe watu wenyewe hawajaanza kukimbilia eneo zenye zilizo juu, lakini katika kama zile mashamba zote most parts ziko kwa maji. Most of the parts ziko kwa maji. Sasa watu wameathirika, lakini kukimbia kuanza kwenda kwa zile nyanda za juu juu, watu walikuwa bado, ilikuwa tu wangojee, ilikuwa tu ripoti kutoka kwa serikali ili watu waanze kutoka, lakini venye ile maji ilikuwa imefikia ilikuwa tisho sana, hata kuna watu wengine walikuwa tu wameanza kutoka wenyewe, ilikuwa tisho kabisa.
Asante sana kaka.
Haya.
Asante sana. Labda tuendelee kuzungumza na baadhi ya jamaa hapa. Nyinyi mnatarajia kitu gani kifanyike? Maanake sasa masomo hayaendelei, maji pia yameweza kuondoka kidogo kurudi kwenye mashamba. Labda serikali imeweza kuja hapa na kuahidi kwamba itafanya kitu, maanake isiwe inatokea hivyo kila wakati. Na wewe unadhani ni nini ambacho kinafanya yale maji kila wakati yanavunja zile kingo na kuingia hasa katika shule ambazo ziko karibu?
Okay, kwa majina naitwa Rafael Magero, mkazi wa Busagwa. Kenye mimi ningeweza kuambia serikali ni kuwa wanafaa watie bidii, waweke miundo misingi mbinu. Kama hili dike letu hapa, tunajua ni dike ambalo limetengenezwa na matope. Lakini kama tungeweza pata ile dike ambayo ni permanent, ingetusaidia sana. Kwa sababu tangu 2011 ambapo kulikuwa na ile massive ile mafuriko, watu waliweza kuhama katika maboma, watu wakaenda katika nyanda za juu. Lakini kwa hali ya sasa hivi venye tuko, maji yamekuja. Kuna baadhi ya sehemu ambazo maji yameweza kutoa watu na watu wametolewa kule sehemu za Nyadorora kule. Wale watu wa huko wametolewa, wameenda katika sehemu za juu. Ingawaje sisi huku bado hatujavamiwa, lakini bado tuko na hofu. Serikali ndio imejaribu juu, nimeona hata saizi kuna Wachina katika eneo la Mhobola ambao walikuja katika hali hiyo. Lakini kufikia sasa tangu wakuje, mimi naona tu wako kwa kambi, sijui shughuli gani inaendelea. Sasa kama serikali ingeweza kufanya bidii, ipeleke watu speed speed, waweze kuharakisha watengeneze permanent dike, nadhani wakazi wa ile eneo watakuwa katika hali iliyo sawa kabisa. Yes.
Na Lofty, labda watazamaji wetu wanashangaa ile dike ni nini? Ni mlima tu unajengwa kando ya yale mashamba ya kulima mpunga ili kuzuia yale maji yanayotumika kunyunyizia mimea yasiweze kuvuja na kupita zile kingo na kuingia kwenye maboma ama miji ya watu. Kwa hivyo zile dike tu ni ile milima ambayo inajengwa kwa mchanga, na wanavyosema wenyeji hapa inajengwa kwa mchanga wa kawaida. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi sana maji yanapozidi unga kuweza kuvuka na kuweza kuingia kule ambako wenyeji wanaishi. Kwa hivyo hii ni shule moja tu ambayo imeweza kufungwa. Ingine inayofuata ni shule ya wasichana ambayo ni shule ya upili pia imeweza kufungwa, na taasisi nyingine pia ya mafunzo ambazo ziko katika eneo hili pia zimeweza kufungwa. Kwa hivyo tutakuwa tunazuru shule hizo zote ili tuweze kuwaletea watazamaji wetu picha kamili ya kipi kinachojiri katika eneo hili la Budalangi. Lofty.
Shukran sana Willy Lusige kwa taarifa yako hiyo iliyo na uketo.